Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa second preliminary round ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika nchi ya Ethiopia, ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya CBESA, ambapo mchezo huu ni mchezo wa second preliminary round, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Yanga Sports Club wameweza kuupata dhidi ya CBESA ugenini, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie, je, ni mchezaji gani wa Yanga Sports Club ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huu dhidi ya CBSA Farm? Katika kipindi cha kwanza dakika ya 45 zikiwa zimeongezwa dakika 2 kabla ya kwenda mapumziko, mchezaji Prince Mpumelelo Dube aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kuongoza kutokana na pasi nzuri ambayo iliweza kupigwa na mchezaji Pacome Zouzoua, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria mchezo umemalizika, basi klabu ya soka ya Yanga wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 1-0 dhidi ya CBSA, mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, second preliminary round. Fahamu, mara baada ya klabu ya soka Yanga kumaliza mchezo huu, kwa sasa watarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na mchezo wa mkondo wa pili, ambapo kwa mujibu wa kalenda ni kwamba mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya CBSA unatarajiwa kuchezwa Septemba 21, ambapo Yanga Sports Club watakwenda kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na matokeo ya jumla yataamua klabu ya soka Yanga kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya CBSA kutokea katika nchi ya Ethiopia kumalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu kama ilivyoada, basi kwa upande mwingine ameweza kuipongeza klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa kuweza kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania kunako michuano mikubwa ya kimataifa, ambapo ikumbukwe Rais huyo wa Jamhuri ya Muungano aliweza kuahidi kwamba kila goli ambalo litafungwa basi atatoa kiasi cha shilingi milioni 5. Kwa hiyo ndio hivyo klabu ya soka Yanga kwa sababu wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, basi wakirejea nchini Tanzania moja kwa moja watakwenda kukabidhiwa milioni 5 pesa taslim za Kitanzania kwa kuweza kufunga bao moja wakiwa ugenini. Na ikumbukwe kunako mechi za hatua ya awali Yanga Sports Club waliweza kuvuna milioni 50 kwa sababu ya kufunga magoli 10 katika mechi mbili ambazo walicheza dhidi ya Vitalo ya Burundi. Kwa hiyo ndio hivyo mpaka sasa Yanga wameweza kukusanya milioni 55 fedha ya mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ameendelea kutoa sapoti kunako mechi ambazo zinachezwa kwa vilabu ambavyo vinashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ndio hivyo Rais ameipongeza Yanga Sports Club kwa kuweza kupambana na kupeperusha vizuri bendera nchi ya Tanzania. Ukiachana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, na wao pia wameweza kuyapost matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata, kisha shirikisho hili likaweza kuambatanisha na ujumbe na kusema kwamba klabu ya soka ya Yanga kwa jinsi ambavyo wamecheza wanaiona njia ya kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika baki to baki, wakimaanisha kwamba klabu ya soka ya Yanga msimu uliopita wametoka kushiriki hatua hii ya makundi. Kwa hiyo mwaka mwingine tena wanakwenda kushiriki kwa sababu tayari wametanguliza mguu mmoja ndani kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Hicho ndicho kilichojiri mara baada ya Young Africans, timu ya wananchi, kupata ushindi katika mechi yake ya mkondo wa kwanza second preliminary round ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho kimeweza kujiri CAF na Rais Samia? Toa maoni yako katika comment na sitakuja kuyasoma.